Abatizwe. Tunapoangalia juu ya ubatizo, tunaona ya kwamba Mungu ameamuru ubatizo. Mtu wa kwanza ambaye Mungu aliamuru aweze kuleta ubatizo anaitwa Yohana. Ubatizo wa kwanza wa maji ulikuja na mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Mungu ameleta ubatizo kupitia huyu mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji, ukisoma katika kitabu cha Marko, alitumwa ni kwa ajili ya kutengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walikuwa wanatengeneza hii barabara ya kuelekea Lodwar, si kuwa wakati huo, lakini wadadisi wengi ambaye walikuwa watu wengi ambaye walikuwa ni jamii ya Pokot, jamii ya Turkana, awaba wana wa Israeli ama jamii ambaye ilikuwa inaishi wakati ule ilikuwa haijajua Mungu katika Agano Jipya, ilikuwa imejua Mungu katika Agano la Kale. Na katika Agano la Kale, jamii ya Wayahudi ambaye Bwana alikuwa ameichagua ili akaweze kujitambulisha kwa dunia, walikuwa wanaelewa ya kwamba walibatizwa katika wingu. Na sasa Mungu anataka kuleta ubatizo ambaye ni wa kufanya njia ya Mungu kuingia ndani ya mahali penye hajaingia. Haleluya! Salimie jirani, mwambie Mungu ameingia kweli. Haleluya! So ukisoma hiyo kitabu, tanisomea hiyo kitabu Marko, unisomee mstari wa 2 mpaka mstari wa 4. Kitabu cha Marko, na utanisaidia kwa uwepesi kidogo, kwa haraka kidogo.
Marko mlango wa kwanza mstari wa 2 inasema hivi: kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba lililetalo ondoleo la dhambi. Ukamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakiziungama dhambi zao. Mstari wa 6.
Ni hapo tu.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu anatuma Yohana. Yohana alikuwa anaishi katika jangwa, na inafika wakati Mungu anamtuma Yohana, na Yohana anaenda mpaka mto wa Yordani, na Biblia inasema ya kwamba Yohana anaanza kuleta watu katika habari ya kuambia ya kwamba nyosheni njia. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema mimi nimetumwa ili niweze kutengeneza njia. Na Biblia inasema ya kwamba Yohana akiwa katika mahubiri haya, mahubiri yake ilikuwa ya kwamba tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana asifiwe. Hivyo Mungu anamsaidia Yohana kuleta watu katika njia ya kutubu kwanza, maana ufalme wa Mungu umekaribia na unahitaji mahali pa kuingia. Haleluya! Hivyo wapendwa, wakati ambapo mwanadamu ana dhambi, Mungu anaweza kuwa anatamani kuingia ndani yake, lakini inakuwa ni vigumu. Kwa sababu Mungu anamwambia Yohana, ambia hawa watengeneze njia, na kutengeneza njia ni kuweza kuungama dhambi, kutubu dhambi, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Yohana akawa Anaelekeza watu kutengeneza mapito ya Bwana. Na leo hii Mungu wetu baada ya kutengeneza kupitia Yohana akawahubiria watu na akawaingiza katika ubatizo wa maji. Yohana akawabatiza watu kwa ubatizo wa maji mengi, kwa sababu alikuwa anaandaa. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Alikuwa anaandaa kizazi kipya. Haleluya.
Amen.
Salimia jirani, mwambie wewe ni mtu wa agano jipya. Mwambie vizuri, wewe ni mtu wa agano jipya. Haleluya.
Amen.
So Yohana akaanza kuandaa kizazi kipya ambacho Bwana anaongea nacho, lakini anawaambia kwanza waweze kutubu dhambi. Maana pale nyuma kutubu dhambi ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa sadaka ambazo zilikuwa zimeamriwa, lakini sasa tunaingia katika generation nyingine ambaye si kwa kutoa tu, bali ni kwa kutubu. Haleluya.
Amen.
Salimie jirani, mwambie kutubu, mwambie kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaongoza kanisa la Agano Jipya ya kwamba waanze kujiandaa kwa kutubu, maana anahitaji kuingia ndani yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama mtu hajabatizwa, hajaungama na akaingia katika kubatizwa. Kubatizwa si kubatizwa tu. Jambo la kwanza ni kuungama, ni kutubu dhambi, na baada ya kutubu dhambi, huyo mtu anaingia katika hatua ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unisomee komandi ya Yesu Kristo, tuone ya kwamba Yesu anakomandi wanafunzi namna gani. Wapendwa, ubatizo ni moja ya komandi, ni moja naitwa namna gani kwa Kiswahili kweli? Komandi, Amri ama kuamuru ni moja ya amri ambaye Yesu amepatia.
Amri.